Kwa ishara.
Msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Kuna mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu wetu. Kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Maadui zetu, e Bwana, tuokoe sisi Bwana Mungu wetu.
Tafakari neno la Mungu tulilosikia. Nafasi. Ndugu zangu, tutoe maombi yetu kwa Baba ambaye katika Kristo anafungua milango ya matumaini na uzima wa wanadamu wote. Taitikia: Bwana, utuoneshe rehema zako.
Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Kwa maombezi ya Msalaba Mtakatifu tunaliombea Kanisa Katoliki duniani kote na watu wake na jamii nzima, ili tudumu katika imani Katoliki. E Bwana.
Bwana, utuoneshe rehema zako.
Kwa kuomba kanisa na watu wake, e Bwana.
Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Tuwaombee wenye shida, wenye njaa na magonjwa, wanaoteseka, ili Baba Mwenyezi wa mbinguni kwa njia ya msalaba mtakatifu, Baba uwape uponyaji, uwape kitulizo, uwape chakula, uwape utulivu katika magonjwa yao na uponyaji katika ugonjwa wao, e Bwana.
Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Tumwombe Mungu aamshe miito mitakatifu, upadre, utawa, makatekista na wote wenye nia, e Bwana.
Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Tujiombee sisi wenyewe tuliokusanyika mahali hapa, tupate kudumu katika mafundisho, e Bwana.
Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Tuwaombee marehemu wote, e Bwana.
Bwana, utuonyeshe rehema zako.
E Baba, utujalie furaha ya kukaa katika nyumba yako ili tuimbe sifa ya jina lako na kupokea nguvu ya upendo wako. Angaza maisha yetu kwa Roho Mtakatifu na utufanye mashahidi wa tumaini la Injili kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumehitimisha sehemu ya kwanza ya neno la Mungu. Nafasi inayofuata ni kuabudu msalaba, maanake kuenzi msalaba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naomba nifafanue wazi hapo. Wapo ambao wanasema Kristo Katoliki.